Yes, bwana, ni tarehe 5 mwezi wa 11 2023 ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa kwa wapenzi wa soka, wanachama sambamba na washabiki wa mpira nchini na hata nje ya nchi, hata Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Nikukumbushe tu ya kwamba leo ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa. Design kama walikuwa wanasema bado miezi, ikafika muda wakasema bado majuma, ila kwa sasa siku mama muda umetaradadi, naweza nikasema ni masaa machache pekee yamesalia kuelekea kunako mchezo huo, mchezo ambao utachezwa hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA majira ya saa 11 za jioni. Na hapa nipo nje kidogo ya uwanja wa BENJAMINI MKAPA, kwa maana kwamba nipo kwenye uwanja wa Uhuru, uwanja mdogo. Kama wewe utakuwa ni mwenyeji wa maeneo haya, bila shaka utakuwa unafahamu mimi nimekaa maeneo gani. Nimekaa kwenye uwanja huu mdogo ambao wenyewe wanaita shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, uwanja ulianza kujengwa kabla ya huu uwanja mkubwa ambao ndio mchezo unakwenda kuchezeka. Na kama unatazama hali ya hewa ni baridi kweli kweli. Nikukumbushe tu wewe kama mfuatiliaji wa mpira na kama umepanga kuja leo uwanjani, kama kuna kitu ambacho unatakiwa kubeba, usisahau kubeba, kama sio mwamvuli ama ubebe sweta. Japo kiusalama zaidi wanasema miamvuli hairuhusiwi kuingia nayo uwanjani. Kwa hiyo nikwambie tu usisahau kubeba sweta kwenye moja na mbili ya kuweza kujidhibiti ama kujilinda kwa ajili ya baridi. Hivi ndivyo hali ilivyo kunako dimba hili la BENJAMINI MKAPA muda huu nikitikisa ni majira ya saa 12 kuelekea saa 1 za asubuhi, na ndivyo jinsi ambavyo uwanja unavyoonekana. Mvua inanyesha, mvua inapiga, mvua imeshamiri takriban kama siku tatu mfululizo hivi. Mvua imekuwa ikiendelea kunyesha. Mvua hii wenyewe wanasema kwamba iwe mvua iwe jua, lazima mchezo utachezwa. Kubwa zaidi sisi tunasubiri tu muda ufike tuweze kuona hali ya hewa imekaje. Kama hali itaendelea kuwa mvua ya kawaida, bila shaka wenye mamlaka wataruhusu tu mchezo huu uendelee kuchezwa, lakini kama hali itakuwa mbaya zaidi, bila shaka lazima kutakuwa na hali fulani ya kuweza kuahirisha ama kupangwa siku nyingine. Lakini kubwa zaidi tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu hali iweze kutengamaa kidogo, ili mradi mchezo huu upate kupita. Maana ukisema mchezo wa elishe, bila shaka kutakuwa kuna gharama fulani hivi zimeshatengenezwa. Mambo maandalizi yalikuwa tayari yameshafanyika, bila shaka maandalizi hayo yanakwenda kuvunjwa na kwenda kupangwa tena siku nyingine. Lakini kwa hiyo nikwambie tu kwamba dua nyingi ziende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuweza kuwezesha siku ya leo iwe siku ya amani, iwe siku ya mvua kiasi, ili mradi mashabiki waweze kujongea kuja maeneo haya na wachezaji waweze kuja kujongea maeneo haya na mpira uweze kucheza. Huo ndio uwanja wenyewe wa BENJAMINI MKAPA, ndivyo jinsi ambavyo unaonekana kwa nje, na hivyo ndivyo hali ya hewa inavyoweza kuonekana. Watu wanakimbia kimbia kuipisha mvua. Hapa nipo kwa nje kidogo ya dimba hili kubwa la BENJAMINI MKAPA, nipo kwenye uwanja mdogo wa Uhuru, na hali ya hewa kama unaweza kuona hapo, mvua inapiga, mvua inapiga, sio masihara jamani, mvua inapiga kweli kweli. Uwanja mdogo tayari umeshatapika maji kama unavyoweza kuonekana hapo, lakini kwa uwanja mkubwa bado hatujaweza kuingia kwa ndani kuweza kuona vile ambavyo jinsi ulivyo. Lakini kubwa zaidi tunajaribu kufanya mpango wa kuweza kuingia ndani kwenye uwanja huu mkubwa, ili mradi tuweze kukuletea vile ambavyo uwanja unaonekana kwa ndani, pichi je inatazamika. Lakini kwa jinsi ambavyo marekebisho yameweza kufanyika kwenye uwanja huu mkubwa, bila shaka uwanja lazima utakuwa salama usalimini na tayari kwa ajili ya kuweza kuchezwa mchezo huo mkubwa Afrika, kama sio Afrika ya Mashariki. Huo ndo uwanja mkubwa BENJAMINI MKAPA, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kuonekana. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, popote pale ambapo upo, uwe ndani ya Dar es Salaam, uwe nje ya Dar es Salaam, kwa maana kwamba mikoa ya jirani, Morogoro, Tanga, mkoa wa Pwani, ama popote pale ambapo unaendelea kuangalia video hii, nikwambie tu ya kwamba matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri kunako dimba hili la BENJAMINI MKAPA, bila shaka tutakuletea hapa hapa kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Vipi ambavyo Endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kama bado huja subscribe, hebu bonyeza maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa neno subscribe, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa moja kwa moja umejiunga kuwa mwanafamilia wa Nyundo TV, na kila ambapo video tutapokuwa tunaiposti bila shaka utakuwa unaipata moja kwa moja. Fanya kusubscribe ili mradi uweze kupata matukio yote ambayo tutakuwa tunayaposti kila wakati. Hii ni Nyundo TV na tumekitananga hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA kwa ajili ya kuweza kukuletea mfululizo wa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA. Tunachojaribu kufanya kwa sasa ni kujaribu kuwatafuta baadhi ya mashabiki ambao wamefunga safari kuja kuutazama mchezo huu mkubwa. Tutazungumza na mashabiki wa klabu ya Simba, vile vile tutajaribu kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga, jinsi ambavyo wao tathmini yao ya mchezo upoje na wao wanaonaje hali ya hewa kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo tarehe 5 ya mwezi wa 11 2023 ndio siku pekee ambayo Watanzania walikuwa wanaisubiria kuja kuonyeshana umwamba, nani ni mwamba dhidi ya mwenzake. Nikukumbushe tu kwamba mchezo uliopita Simba aliweza kupata matokeo mazuri kabisa kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA, ushindi wa magoli 2-0, kwa maana kwamba magoli 2-0. Magoli pekee ya Simba iliweza kufungwa na Kibu Dennis sambamba na Enock Inonga Baka. Leo itakuwaje? Hakuna ambaye anafahamu, lakini kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba mchezo ni dakika 90, iwe mbichi iwe mbivu, itakwenda kujulikana. Yeyote anaweza akafungwa ama sare inaweza ikapatikana. Kufungwa, kushinda, yote ni matokeo. Endelea kusalia kunako YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata updates ya matukio yote ambayo yatakuwa yanajili. Lakini hali ya hewa kwa sasa ni mvua kubwa imeshamiri maeneo haya ya uwanja wa BENJAMINI MKAPA. Popote pale ambapo hupo ni kusihi, kama una ratiba ya kuja uwanjani hapa, basi ya kwanza njoo mapema ili mradi uweze kuondoa ile ghasia ya kuweza kuuziwa tiketi feki na kuweza kukosa amani kuingia uwanjani, kwa sababu mtu anapokuwa amefika uwanjani amechelewa, bila shaka atakuwa na ile kimuhemuhe, atakuwa anafanya mambo kwa mihemko. Lakini kama unapokuwa umefika mapema, bila shaka utakuwa unaweza kufanya maamuzi sehemu gani sahihi ya wewe kuweza kukaa. Nikukumbushe tu kama upo maeneo ya jirani, basi cha msingi zaidi kubeba ni sweta, kutokana na hali ya hewa ambayo ipo huku kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA. Mvua ni kubwa kwelikweli, kama unavyoweza kuonekana hapo, ni nje ya uwanja mdogo kuelekea kwenye uwanja mkubwa. Nitajaribu kuzunguka maeneo yote ya uwanja ili mradi niweze kukuletea vile ambavyo uwanja unaonekana. Hiyo ndiyo BENJAMINI MKAPA ama Lupaso wenyewe wanaita hivyo. Moja ya uwanja ambayo makubwa yameshawahi kufanyika hapa. Vilabu vyetu vyote vikubwa tayari ameshaweza kufanya makubwa kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA. Kuna wakubwa wengi kina TP Mazembe, wengi wameshakuja hapa na kuweza kuangusha pointi. Endelea kusalia kunako YouTube channel yetu, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Thanks for watching till next.